Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo kule Lindi. Kama unavyofahamu, amekuwa na ziara ya kutembelea mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Sasa kwenye Jumatatu hii ya tarehe 14 mwezi wa 10 ambayo ndio kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ama Nyerere Day, na unafahamu ametimiza miaka 20 tangia afariki. MAGUFULI ametua pale Lindi kwa ajili ya kuzungumza na wakazi wa Lindi. Sasa HARMONIZE naye alipata nafasi ya kuhudhuria na akapewa muda kidogo wa kuzungumza kabla ya kutumbuiza.
Leo ninajiandaa ili niweze kukukaribisha uweze kuzungumza na Watanzania wote, lakini naomba Mheshimiwa Rais ulizie, yuko kijana wetu HARMONIZE amekuwa akihamasisha sana shughuli zilizofanywa na serikali yako ya awamu ya tano, japo kwa dakika 5 tu aweze kuonyesha ni kwa kiasi gani Watanzania wanaungana na risala ya utii kukupongeza wewe na serikali yako kwa kazi kubwa uliyoifanya. Tafadhali sana HARMONIZE, naomba ulete hapa ujumbe wako maalum ili Mheshimiwa Rais tuweze kumwandaa kuongea na Watanzania.
Haya, tumpigie makofi kwa wingi kijana HARMONIZE, KONDEBOY. Haya, twende. Kusini kuchele, sijasikia bado kuchele. Mheshimiwa John Pombe MAGUFULI oye! Mbona kama watu mmechoka wakati ndio kwanza tunataka tuanze jamani? Upande mna nguvu kweli hapo tuanze? Upande mna nguvu tuanze? Sogeni, uko tayari? Kabla tujaanza chochote, kwanza nilikuwa naomba nichukue nafasi hii fupi kumkaribisha Mheshimiwa Rais John Pombe MAGUFULI huko nyumbani kwetu Kusini. Kiukweli sisi tunakupenda sana, tunashukuru na yale mema ambayo unayafanya, na mimi niko hapa kuwakilisha vijana wote wa Kusini kukupongeza kwa yale mema mazuri unayoifanyia nchi yako. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, nikwambie tu kwamba vijana wote pamoja na watu wazima wanaona wa Kusini tushajiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura, na unasema kuwa serikali imara inaanzia chini. Kwa tutapiga kura, tutachagua viongozi ambao kesho na kesho kutwa wataenda kutuwakilisha. Tutaanza na uchaguzi wa wenyekiti wa serikali, madiwani, wabunge, na ikifika mwaka 2020 kama ilivyo kawaida yetu tutafanya yale ambayo tumeahidi. Mimi sio mwingiaji sana, kazi yangu nataka kuona tu kitu kimoja. Kama wewe Mtanzania mzalendo umezaliwa Kusini, kwa dakika moja tunakuomba usimame, dakika moja tu usimame. Nataka nile KIAPO mimi na wewe, usimame dakika moja tu, dakika moja tu. Kama wewe ni Mtanzania mzalendo na umezaliwa Kusini, tusimame kwa dakika moja tu, dakika moja tu, dakika moja tu. Vijana simameni, simameni, sawa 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 sawa. Alafu weka mkono hivi juu, tunakula KIAPO. Mtakachokisema mnafuata hicho hicho. Mimi Mtanzania halisi ninayejivunia Utanzania, ifikapo mwaka 2020 kura yangu ya ndio nitampigia Mheshimiwa Rais John Pombe MAGUFULI ili akamalizie palipobakia.
Well, sasa hayo ni maneno ya HARMONIZE wakati alivyopewa nafasi ya kuzungumza mbele ya Mheshimiwa Rais huko mkoani Lindi. Ameapa kwamba kura yake atampa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile amewaapisha mpaka wanalindi ya kwamba kura zao wampe John Pombe MAGUFULI.
Safi na inapendeza sana kuona Wanalindi leo walikuwa na furaha kubwa kutembelewa na Mheshimiwa Rais, na katika siku hii muhimu kabisa, siku ya Mwalimu Nyerere, Nyerere Day, si ndio manake. Lakini kwa HARMONIZE bwana, mimi nimependa kitu kimoja. Kwanza alivyomkaribisha Mheshimiwa Rais Lindi, kama yeye mtu wa kusini, akamwambia Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa kusini, basi nichukue nafasi hii kukwambia karibu sana Kusini. Na kikubwa ambacho nimekiona ni kwamba unajua sasa hivi Harmonize amekuwa akiaminiwa sana na serikali. Tumeona matukio mbalimbali ya serikali akiwa anaalikwa kwenda kutoa burudani pale, kuimba mbele ya viongozi, mbele ya mawaziri, mbele ya Mheshimiwa Rais. Ni heshima kubwa sana ambayo Harmonize anapewa. Lakini kwa upande wake amekiri kwamba kura yake anampatia Mheshimiwa Rais, lakini pia akawaambia Wanalindi kura yao wampatie Mheshimiwa Rais. Kwa upande wake yeye sio kitu kibaya, ni kitu poa, lakini mimi nimependa kuona ni kwa jinsi gani serikali inamwamini Harmonize katika mambo kama haya. Wanamuita Harmonize wenyewe. Harmonize amekuwa akiaminiwa sana na serikali hii. Vitu vingi vikitokea, labda shughuli fulani, lazima wamuone, wamualike. Nadhani wameona kuna kitu ambacho kipo, na kikubwa ni ngoma ambayo aliimba kumsifia Mheshimiwa Rais. Ameonekana ni kijana ambaye anafurahishwa na yale ambayo yanafanywa na serikali ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Na nimependa muonekano wake wa rasta ule. Amezisuka zimekuwa ndefu kidogo. Yeah, lakini mwisho wa siku ni msanii bwana. Unajua msanii lazima uwe na muonekano fulani, haijalishi unakwenda kumuona nani. Lakini leo ilikuwa ni siku poa sana Lindi, kusini kwao kule. Kama yeye kama mwana Lindi basi amewakilisha kule watu wa kusini wote, na ilikuwa ni siku poa sana. Yeah, watu wamefurahi kuimba na Harmonize na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimpe hongera sana kwa kuaminiwa na serikali.
Wanasema kusini kuchele, na kitu ambacho tunakiona hapa Harmonize ameona kuna fursa, opportunity ipo hapa, kwa sababu 2020 ndio uchaguzi unaanza, au sio? Na huwaga wanatumia wasanii kwenye masuala ya campaign. So moja kwa moja hawawezi kuwazingatia wasanii wengine wakamwacha Harmonize. Kwa hivyo moja kwa moja amejitafutia kinafasi fulani hivi cha kuwepo katika ile list ya wasanii ambao watakuwepo kwenye kampeni za mwaka 2020. And of course nakumbuka kuna siku Mheshimiwa Waziri Hamisi Kigwangalla alisema hilo, by the way aliandika ni kama aliweka comment hivi akasema umeshajiwekea tiketi ya kutumika kwa mwaka 2020, kuna haja ya wao kumtumia kwa mujibu wa kile ambacho alikiandika Mheshimiwa Waziri. So unaweza kuona kabisa moja kwa moja mwenyewe amekuwa akijisogeza na masuala haya ya siasa na vitu vingine kama hivyo. Sio kitu kibaya, kwa sababu tumeona wasanii vile vile wakiwa wanapewa nafasi huko kwenye upande huu wa masuala mengine ya kisiasa. Lakini lingine kubwa ambalo ni amefanya sawa ni kuonesha uzalendo, kwa sababu utakumbuka alibadilisha wimbo wake wa Kwangwaru, na huu ndio wimbo ambao amekuwa akiuperform kwenye sehemu zote zile ambazo anapewa nafasi ya kwenda kuonana na whether na Mheshimiwa Rais ama maeneo mengine yoyote yale ambayo anakutana na viongozi wa serikali. Utakumbuka wimbo huu vile vile ulichezwa kipindi kile wamekuja mabalozi hapa kwenye mikutano ile ya SADC. Kwa hivyo amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi ana thamani kubwa sana. Na niliongea siku hapa ambapo alialikwa Ikulu by the way kukutana na viongozi wakubwa wa serikali, ambapo walikutana vile vile na Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4, na mawaziri na viongozi wengine wengi ambao ni wakubwa kwenye serikali yetu. So unaweza kaona kabisa hii ni opportunity na yeye ameamua kuitumia, hajataka kulala. Alafu ukisikiliza sauti ya Harmonize, unajua alikuwa Australia, usio? Sauti yake imekauka. Nilikuwa naangalia kuna video aliweka jana wakati anarudi akiwa airport. The way ambavyo anaongea sauti kama ina koroma fulani hivi. Umeona, kutokana na kwamba pengine ameimba sana na nini. Yes, kwa hivyo sauti imekauka. Lakini haijajali hilo. Leo ameamua kuamka tena kwenda huko kwa Mheshimiwa Rais au kwa Lindi na kwenda kutumbuiza. Mwisho wa siku wanasema ni kazi yake, na ndio maana hata yeye anawajibika vilivyo.
Yeah, niongezee hapo uliposema kwamba sasa hivi kama ni ticket tayari amejikatia kabisa ya kwenda kuperform mwakani kwenye uchaguzi. Ni kweli kabisa, ni wazi, kwa sababu sasa hivi kama ni viongozi wa kisiasa wakikaa chini wakifikiria msanii kwa haraka haraka lazima watamfikiria Harmonize. Hakuna mwingine yote ambaye kwa haraka watamfikiria. Kwa hiyo katika hilo tayari Harmonize amejiwekea nafasi kubwa sana ya kutumika katika uchaguzi. Na lakini kingine pia ambacho nimekiona na nimejifunza kwenye sanaa hii ya uimbaji. Unajua wasanii wanafanya kila siku nyimbo, wanatunga nyimbo na wanafanya vitu kama hivyo, lakini kwa Harmonize unagundua yeye aliamua kutumia nafasi hii nyimbo moja tu, nyimbo moja ya Kwangwaru kuifanyia remix, kuimba akimsifia rais, imempa nafasi kubwa sana ya kufanyaje, ya kuaminika, nyimbo moja tu. Kwa hiyo kumbe kuna haja hata ya wasanii kukaa chini kutumia sanaa yao kuigusa serikali, kugusa viongozi, ndio nafasi ambazo pengine watakuwa wanapata kama hivi. Sasa hivi ni heshima kubwa kama msanii kuwa unaaminiwa na serikali.
By the way, sio tu kuimba, kwa sababu kuna wengine ambao wamekuwa wakiposti, kuandika kwenye peji zao Instagram. Kwa hivyo kila mtu anajaribu kuongea kwa namna yake, as long as kuna mazuri ya kusifiwa, basi sio mbaya kama msanii ukaonesha uzalendo na kuweza kufanya hivyo. Lakini nilikuwa naona Mheshimiwa Rais wakati Harmonize anaongea pale, kuna kitu kama akawa anamnongoneza hivi Majaliwa, Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wanafahamu yeye ni mtu wa kusini vile vile waziri mkuu. Kwa hivyo nadhani kuna kitu pengine wanaweza kufanya kwa ajili ya Harmonize. Nilikuwa naona wakati Harmonize ameongea, Mheshimiwa Rais anacheka, anapokea yale maneno vizuri sana.
Au pengine kwamba umeona nywele zile.
Ehe, alafu sidhani, naona ni kitu fulani ambacho serious sana.
Labda hujafikiria pengine tumnyoe nywele zile abaki na kipara.
I don't know, inawezekana ni kitu fulani serious sana walikuwa wanakizungumza kumuhusu Harmonize, au sio? So nobody knows man. Una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.